Sasa mimi nakuja upande umesema kwamba huwezi kukutana na mtu akasema kwamba mimi nimewahi kumuumiza mtu.
Asemi. Wewe niambie uliwahi kukutana naye au anayesikiliza aseme.
Mimi basi naweza kusema historia yangu. Nimewahi kumuumiza mtu na mpaka leo nipo najutia kwa nini nilimuumiza.
Na hujawahi kukutana na mtu mwingine ukamwambia kwamba nilimuumiza mtu? Ndio unashare leo kwenye Si nimesema mimi.
Yaani hapa ndo naongea naye, sijawahi kumwambia mtu yeyote.
Ndio iko hivyo. Ehe, hebu tuhadithie sasa.
Kwa jinsi nilivyomuumiza, kwanza sijui hata yuko wapi sasa hivi. Kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa bado naweza kusema umri bado nilikuwa kwenye umri wa miaka kama vile 19 vile.
Sasa hivi. Bado kijana.
20, ehe.
Ukuwa mzee za maisha. Okay.
Kwa hiyo yani bado nilikuwa nina akili ile ya utoto utoto, nahisi hata mwenyewe unaweza ukaelewa. Alafu nikaa nimekutana na mtu ambaye yeye tayari ana akili ya kiutu uzima, yani kanizidi. Kama Ehe, kanizidi.
Okay, alikuwa mkubwa.
Mimi na miaka 19, yeye alikuwa na miaka 25.
Mlikutana wapi?
Sasa hiyo ilikuwa ni mtaani hapo, nimetoka shule, nimekuja nimekutana naye.
Uko street sasa wakati huo.
Kwa hiyo ni mtu ambaye mtaani, yani ndio tumekutana, alinipenda kiasi kwamba sijawahi kumpata mtu ambaye mpaka sasa hivi ambaye anaweza akanipenda kama yule dada jinsi alivyonipenda. Na akaa amenipa kitu na ni mpaka leo naishi nacho kwamba kumpata mtu unayempenda ni rahisi sana, lakini kumpata mtu atakaye kupenda hiyo ni tabu.
Ni changamoto.
Kwa sababu gani nasema alinipenda sana? Kwa sababu alinipa kitu ambacho wanawake hawawezi kutoa. Ukiona mwanamke anakupa pesa, narudia tena, ukiona mwanamke anachukua pesa yake anakupa, basi ujue ni anakupenda sana, na hautoweza kupata mtu ambaye anakupenda kama huyo mwanamke. Utakutana na wanawake wengine, lakini mwenye upendo ni huyo.
Anayekupa pesa.
Wanawake kutoa hela yao ni ngumu sana. Nadhani hata mwenyewe unaelewa hilo.
Mimi kwangu hiyo iko dhahiri kabisa.
Yaani kutoa hela yake mwanamke ampe mwanaume, anatoa kwa mtu anayempenda.
Kama hana upendo naye.
Tena sio kidogo, ni asilimia kubwa sana, sana. Na naweza nikasema kwamba mwanamke ambaye anaweza kutoa pesa yake akakupa mwanaume ni mwanamke ambaye anaweza hata kujiua.
Kwa ajili yako, sio?
Anaweza kutoa nafsi yake kabisa. Ukiona mwanamke anakupa pesa yake, unajua hata kutoa uhai wake kwa sababu yako anaweza. Mtunze. Kwa hiyo mimi yule mwanamke alitoa hadi pesa zake alikuwa ananipatia. Umeona? Bila hata kumuomba, ni ananipatia kwa upendo aliokuwa nao. Lakini tatizo linakuja ni kwamba unampata mtu lakini anakuwa hana vitu vyako. Alikuwa ni umri ni mkubwa. Kwa hiyo na ile kuzingatia nilikuwa bado umri bado, afu na nina marafiki.
Alikuwa amekuzidi miaka mingapi ulisema?
Mimi nilikuwa na 19, yeye alikuwa na miaka 25. Kwa ukipigia hapo.
Alikuwa mkubwa kidogo. Yeye alikuwa mkubwa kama miaka 5 mpaka 6 amekuzidi, something like that.
Kwa hiyo kulingana sana ile ushauri wa marafiki unakutana nao, kaambia wewe unajizeesha, unakuwaje na mtu kama huyo tena? Kwa hiyo ile kitu ikawa mimi imeniondolea mapenzi, yule mtu akana nipenda ila mimi pendo.
Kwa hiyo ulisikiliza marafiki.
Nikasikiza marafiki.
Nani alianza kumfuata mwenzie kumuelezea kwamba mimi bwana nakupenda wewe au huyo binti?
Aliyoanza.
Sasa si useme labda yeye ndo alikufuata au wewe ndo ulianza kumuona ukamfuata, yote inawezekana.
Mimi ndo nilianza kumfuata.
Ulimfuata mwenyewe?
Mimi mwenyewe.
Kwa upendo.
Kwa upendo mwenyewe.
And then,
Baadaye mambo ndo akabadilika kama hivyo. Kwa yule dada nilimuumiza kwa sababu nilikuja tukaachana naye. Fika kuna wakati mimi waga tokea zamani huwa ni muwazi sana. Nikimpenda mtu huwa ninamwambia kabisa bana, mimi ni hivi nakupenda. Na pia ni siku yani upendo ukisha mtu pia na vile vile huwa anamwambia. Kwa nilimueleza alijisikia vibaya, akatamani walau nimdanganye tu ili niendelee naye, lakini aliumia, alilia sana. Lakini nataraji huko alipo sasa hivi atakuwa yuko na mtu wake, anapendana na huenda akawa hata ameshaolewa na ana watoto.
Ushaanza kumvutia na picha. Ndio ujute. Nini kinachokufanya ujute zaidi? Yaani maana ulisema pia ni sehemu ya kitu ambacho kinakufanya ujute, namna ambavyo ulimtesa na kumpa hard time. Ni nini kinachokufanya ujute zaidi?
Kwa sababu sasa hivi nimetambua upendo. Nimetambua upendo ni kitu gani. Afu na upendo sio umri. Mtu asikudanganye kwamba Labda mtu akiwa mkubwa ndo hafai. Hapana, unaweza ukamuoa mtu hata aliyokuzidi umri. Upendo unatoka moyoni, hautokani na kwenye umri. Na pia naweza kuwashauri vijana wenzangu, ukimpenda mtu usisikilize ya watu. Kwa sababu wewe moyo wako ndo unapenda, na kila mtu anajua amependa kwa sababu gani. Ukifuata ya watu utaachana na kila mtu. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nachoona nilipoteza na najutia ni kumpoteza mtu ambaye ananipenda, kwa sababu najua kumpata mtu anayekupenda ni kazi.
Kwani tokea hapo hujampata anayekupenda mpaka sasa hivi?
Huenda wanapatikana ila hawajionyeshi, naweza kusema.
Hawajionyeshi vipi yani?
Hawasemi sasa hivi wanawake hawasemi, yani ni wachache sana anaweza akakupenda akaonyesha kama hivyo. Lakini sijawahi mwanamke kama yule kutoa hadi pesa zake akanipa sijapata.
Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba sasa hivi hujapata mwanamke anayekupenda mpaka kutoa pesa zake.
Ah, nikirudia nasema kwamba mwanamke anayekupenda kweli kabisa.
Alichezea shilingi.
Ukiona mwanamke anakupa pesa yake, huyo ndo anayekupenda kweli.
Mzee wa hekima anapenda kuwa spoiled bana.
Lakini kwa sasa hivi wanaweza wakawa wanakupa hela na wasikupende.
Hiyo ni kweli.
Hakuna mwanamke ambaye anaweza akakupa pesa yake afu akupendi. Hakuna.
Unajua dunia imebadilika sasa hivi. Mtu anaweza akawa na shida kutaka kutumia cause, sizungumzi kwa namna mbaya. Wanaume mnatutumia sana wanawake. Unakuta mwanaume hana hisia na mwanamke, wala hamtaki hata moyoni hayupo, lakini kwa sababu anahitaji lake kwa wakati huo, atamwita na ataonyesha kama anamjali, anampenda, atampa anachotaka ili amtumie kwa wakati huo and then basi.
Ni kweli. Alafu hata pia kwa stage ambayo amefikia mzee wa hekima.
Sogea hapo, mimi nashindwa kukupata vizuri director, why?
Kwa stage ambayo amefikia mzee wa hekima na ufamous wake wa mtandaoni, wapo hao DMs hizo zipo Lakini sasa zingine nakuwa mna unajua kabisa hawa wakazi.
sana. Anaonekana anachagua sana huyo.
Huyo wakazi.
Huyo anaonekana anachagua.
Tuna focus.
Ndo hapo sasa mimi namuuliza, okay, since hilo lilotokea, hakuna mwingine ambaye unaona kabisa kwamba sawa fanani na yule, lakini huenda kidogo anakaribia. Sio kwa sababu labda anakuspoil, lakini inawezekana akawa na upendo kwako, anakupa nafasi, anakuheshimu.
Bado kwa sasa hivi sijafungua moyo kuja kuangalia kama hivyo.
Kwa hiyo hujaingia kwenye uhusiano hapa katikati tena since then?
Sijafungua. Naweza kusema yalipita pita, ila nimejiwekea sasa hivi kwamba sitaweza kuingia kwenye mahusiano, nipo busy na kazi, na endapo nikionekana nipo kwenye mahusiano na mtu, basi huyo ndo maisha yangu kabisa.
Ila wanaume mimi mnanichekesha. Unajua wengi nikizungumza nao mtu anakuambia mimi unajua sasa sitaki kuingia kwenye mahusiano, niko busy na kazi. Kwani mahusiano yanahusiana nini na kazi? Unaweza kuwa kwenye mahusiano na bado ukawa una kazi yako unafanya, yani wala hayakulimit. Kwa sababu uniambie mimi kwamba wewe 24/7 upo tu kwenye kazi, mmeshika kamera tu, uko una influence watu na nini. Iko hivyo kweli direct?
Hiyo ipo hivyo.